Simba wameachana na kocha wao au Simba wamemfukuza kocha wao. Hapa kuna nguvu ya pesa ambayo ipo katikati, kwa sababu wameachana naye asubuhi, jioni anatangazwa klabu nyingine. Na ukitazama pia wenzetu wana jeuri ya fedha, tunazungumzia Misri.
Yes, kwa kilichotokea hadi sasa hivi lazima tuzungumze hivyo kwamba Simba wamezidiwa
Tunahitaji kuwekeza katika mpira wetu.
na tunakoelekea huko. Tumekuwa tukizungumza kwamba Simba no klabu za Tanzania sasa hivi au ligi ya Tanzania imekuwa ikikua siku hadi siku. Hapa kuna fundisho tunapata, yani kuna picha hapa, kuna elimu tunaipata kutoka kwa hivi vilabu vya Misri ambacho wamekifanya. Sio tu hii, umetoka kutoa mfano mzuri hapo. Tumeangalia namna ambavyo Chama walikuwa wanamhitaji kipindi kile akaondoka, lakini Miquissone jinsi alivyoondoka. Hivi hizi klabu kubwa za Afrika zikiwa zinahitaji mchezaji au zinahitaji mtu kutoka kwenye klabu yako, ni rahisi sana wao kufanikiwa kuliko hizi timu za kwetu Tanzania zikiwa zinahitaji wachezaji kutoka kwenye hizi klabu. Ni kwa sababu tu ya financial powerful. Hatuko vizuri sana kifedha, lakini tunakuwa taratibu taratibu. Ikifikia hatua uwekezaji umekamilika kwenye soka letu la Kitanzania, wawekezaji wamekuja kwa wingi, nguvu ya fedha ipo, tutakuja kuona ushindani. Ushindani utakuja kuanza kwenye kuwania mchezaji. Ukiona siku unawania mchezaji Simba au Yanga inawania mchezaji na Al Ahly ya pale Misri na ikafanikiwa kati ya Simba na Yanga, tujue kwamba tayari tunafika kwenye ubavu sasa wa kifedha. Lakini wao pia wakihitaji, wakasema kabisa tunahitaji huyu mchezaji, tunamhitaji, na mkapambana na Simba na Yanga, mkashinda nyinyi Simba na Yanga au Tanzania, ndo hapo tutarudi kusema yes, sasa hivi tuliko kidogo tuna hatua tunapiga. Lakini kwa sasa hivi tumetoka muda sio mrefu sana tulikuwa tunazungumza issue ya Simba kutangaza kwamba wameachana na kocha wao Zoran Maki, lakini baada ya muda mfupi pia huyo huyo Zoran Maki anatangazwa na klabu nyingine. Kwa hiyo hapa tunarudi, sio kwamba inawezekana kocha alikuwa na matatizo yake ndani ambayo alikuwa anasababishia tu kwamba ifike wakati wakae pande zote mbili kati ya kocha na uongozi, afu waachane naye. Yaani waseme kwamba bwana, kwa hiki unachokifanya sisi hakitufai, acha uondoke, tuendelee na timu yetu na wewe katafute maisha mengine. Kumbe kuna mchongo aliupata sehemu nyingine, akaamua afanye hivi, kwa sababu kuondoka kwake pia, hata kama Simba hawajafafanua, lakini kabla ya kuondoka kulikuwa na taarifa nyingi hapa za ndani ya carpet.
Mm. Yeah.
Wanasema kwamba kocha anashindwa, ana maelewano mazuri na baadhi ya wachezaji, lakini hata sajili alizozifanya yeye mwenyewe binafsi zinaonekana haziko sawa. Kuna ubaguzi fulani anaufanya ndani. Kwa hiyo imefikia hatua viongozi wamechoka, wanasema no, tupishe, tuache, kwa sababu ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa kwamba Zoran yeye hawapendi ni pamoja na Fili.
Mm. Mm.
Chaguo la inaweza kusema chaguo la Simba kwenye usajili msimu huu ilikuwa ni pamoja na Fili.
Mm.
Tangu misimu miwili nyuma alikuwa anahusishwa kujiunga na Simba, lakini safari hiyo amekuja kufanikiwa. Leo hii ukiwaambia kocha akija akisema kwamba huyu mchezaji hanifai, ni vitu viwili vya kuviangalia. Kweli performance yake ni ya kawaida au kocha ana shida? Lakini kumbe inaonekana kuna watu walikuja na fedha zao wakaziweka mezani, wakamwambia Zoran, chagua, utaendelea kuwepo hapo ambapo kidogo kunaonekana kuna shida au utakuja huku. Zoran akaona hakuna sababu ya kuendelea kubaki, akaamua aondoke.
Mm.
Inawezekana dau lililowekwa sio ndogo.
Mm.
Alijiunga na Simba Juni 28.
Yes.
Juni 28 hadi kufikia leo ni miezi miwili tu na siku kama 8 hivi 9. Yaani sio siku nyingi sana.
Mm.
Ni kocha ambaye tayari alienda pre-season na Simba.
Mm.
Alienda kufanya maandalizi, aliweka mifumo yake. Sasa hivi anaondoka, haikuwa rahisi sana. Yaani ilikuwa kama leo tusingeona dili hili jipya. Binafsi ningeanza kusema kwa walichokifanya Simba ni makosa makubwa sana. Kwa sababu ndo kocha ambaye ameenda pre-season, na ameenda pre-season kwa kipindi kifupi, ligi imeanza, anafukuzwa. Kuna nini? Kumbe kuna ubavu wa fedha upo hapo. Umeshindwa, Simba ameshindwa kuweza kusustain na hiki ambacho labda timu nyingine kimetaka kutoka kwa kocha. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida niseme tu kwamba kama Simba angekuwa wamefanya maamuzi yao wenyewe, ningelaumu kwa sababu naona kwamba wakileta kocha mwingine sasa hivi ana kazi kubwa kwenda kuisaulisha mifumo ya Zoran ndani ya kikosi cha Simba, alafu alete mifumo yake wakati ligi imeanza na kipindi ambacho watu wanatakiwa sasa ndo aanze kuchanganya. Yaani wachezaji wachanganye kwenye mifumo, waende kuwania ubingwa na mataji mengine kufanya vizuri ikiwa kwenye pamoja na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, na turudi pale pale alipozungumza Mina, ni kwamba fedha ndio imekuwa imeonyesha kwamba kuna nguvu ndani yake na sio vinginevyo.
Au kitu kingine ambacho mimi nakiwaza.
Kitu ambacho pia nimekiona, kapewa kandarasi ya miaka 3.
Mm.
Simba alikuwa na mwaka mmoja na target za kufanya mengi akielekea kimataifa.
Mm. Mm.
Nusu fainali au fainali. Ngao tayari ameshafeli na ikiwemo FA pamoja na ligi kuu. Kapewa